Hi everyone, my name is Ezekiel Chavala na nakukaribisha tena katika kipindi chetu cha muziki, na siku ya leo tunaanza kuchambua ufunguo wa G major. Kama ilivyo katika funguo nyingine zote, ufunguo wa G major pia ni ufunguo ambao unabebwa na tonic sofa zile saba kwa maana ya do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, na kodi tatu katika hizo do, re, mi, fa, sol, la, ti, do huwa zinakuwa ni major chord kwa maana ya namba 1, namba 4 na namba 5. Halafu kodi tatu nyingine huwa zinakuwa ni minor chord kwa maana ya namba 2, namba 3 pamoja na namba 6. Halafu namba 7 huwa inakuwa diminished chord, halafu namba 8 inakuwa inarudi kwenye ile namba 1 kwa maana ya major chord tena, major 1 chord. Na nitaenda kuchambulia sasa hizo kodi zote ambazo zinapatikana katika ufunguo wa G major. Tunaanza namba 1. Hii hapa ni G major, major 1 chord. Namba 2, this one is called A minor, na minor 2 chord. Namba 3, this one is called B minor. Namba 4 inakuwa C, this is C major. Number 5, it's D, it's D major chord. Namba 6, it's A minor. I mean it's E minor, E minor chord. Namba 6. Na namba 7 huwa inakuwa F sharp diminished, this one, F sharp diminished. Alafu then back to G. Kwa unaweza kupiga na do, do, re, mi, fa, sol, la, then ti, do. Okay, sasa kuna vitu vya msingi ambavyo tunatamani kuanza kujifunza wote kwa pamoja kwenye huu ufunguo, na tutakachokifanya maana yake tutaanza ku extend progression tofauti tofauti katika ufunguo wa G major. Tuanze na progression maarufu kabisa ya 1 4 5 kama kawaida. 1, that's G major, hii hapa inashikwa hivi. Wengine wanapenda kuishika hivi, the same thing. Kwa sababu kinachomata ni kwamba uzi gani umeushika na katika fret gani. Kwa hiyo wengine wanashika hivi, it's okay. Wanaoshika hivi, it's okay, lakini standard ni hii hapa. Lakini ukiextend hii chord inakamatiwa hapa hivi kwa bar chord ya namna hii. Nishakufundisha hii bar chord na shape kama ya F kule mwanzoni. This chord nishakufundisha na unaijua vizuri sana. The same kwa ndo hii hapa. Yeah, ndo hii hapa. This one ikiwa kama V, kwa hiyo inakuwa A, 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 A. This was G major chord. Ambayo unashika kidole chako namba 1 unakamata uzi wa namba 1 unakamata uzi wa 5 fret ya pili, namba 2 unakamata uzi wa 6 fret ya 3, na namba 3 unakamata uzi wa kwanza pale. This is standard G major chord. Hasa ukishatoka hapa unaenda kwenye ufunguo wa C ambao ni namba 4 yetu. Tumesema tunatafuta 1 4 5 kwa maana ya G, C plus D. Kwa unaenda G, I mean C, this one. C ni ufunguo maarufu sana. Everyone knows about C. This ufunguo maarufu sana. Hii ndio namba 4 yetu, na namba 5 ni D kama kawaida. Sasa there is something about chord substitution, kwa maana ya kwamba kuna namna ambavyo kodi hizo hizo namba 1 unaweza ukasubstitute ukapiga kitu kingine, namba 2 unaweza ukasubstitute ukapiga kitu kingine, namba 3 hivyo hivyo mpaka unafikisha 7. Sasa leo nikupe substitute ya aina moja au mbili. Substitute ya kwanza ni dominant 7 chords. Dominant 7 kwa maana ukianza na G, baadaye ukamata G major, wewe kamata G dominant 7. This one is called G dominant 7 chord ambayo inakuwa ina sound, kuna radha fulani unaipata nzuri. Hey, hey. Then you go to D. Sasa D badala kamata D major, you can also go to D dominant 7 like this. Wow, D dominant 7 ina ladha fulani kama vile inabembeleza hivi. You hear that? Okay. Ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Mimi Bwana ni ngome ya uzima wa maisha yangu, ni muhofu nani? Mimi Bwana Ni ngome yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Mimi Bwana ni ngao ya uzima wa maisha yangu, ni muhofu nani? Mimi watendao mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, walianguka. Maana wewe Bwana uko upande wangu siku zangu zote za maisha yangu. Watendao mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, walianguka. Watendao mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, walianguka. Maana wewe Bwana uko upande wangu siku zangu zote za maisha yangu. I like the dominant seventh chord kwa sababu ni kodi ambazo zina tabia ya kuresolve vizuri sana kwenda kwenye namba 2 au namba 4. Angalia, you go to 4 or you go to 2, eh? Then you go to 2, G major, G dominant 7, then A minor. Yes. Watendao mabaya waliponikaribia, wanile nyama. Oh, I have another chord nimeikumbuka, unaweza ukaitumia. This is called G6 chord. This one. Unashika hapa hapa na uzi ule pale. Kwa ukipiga G, watendao mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, walianguka. Maana wewe Bwana uko upande wangu siku zangu zote za maisha yangu. Watendao mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, walianguka. Maana wewe Bwana uko upande wangu siku zangu zote za maisha yangu. What am I doing? Nafanyeje hapa? Niko na G6, this one. Kidole chako namba 1 kinakamata uzi wa 4, wa 5, kidole namba 2 kinakamata uzi wa 6, na kidole namba 3 kinakamata uzi huu wa pili pale. This chord. Alafu kutoka hapo unaenda kwenye C, ila C added 9, this one. Unaona inavyosikika? C ambayo umeiongezea 9 pale. Kwa unakuja G6, then C added 9, then G6, then D sus 2. I like the chord. Watendao mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, walianguka. Maana wewe Bwana uko upande wangu siku zangu zote za maisha yangu. Jeshi lijapo jipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Jeshi lijapo jipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Maana wewe Bwana uko pande wangu siku zangu zote za maisha yangu. Maana wewe Bwana uko upande wangu siku zangu zote za maisha yangu. Kuna muda napenda kwaya, natamani kurudi kwenye milindimo ya kwaya. Okay, sawa. It's okay. Sasa Hiyo ilikuwa ni 1 4 5 progression ambayo tumeisubstitute namba moja, tumeisubstitute kwa G dominant 7 ile pale, na halafu tukaisubstitute pia na G6, this one, yes. Alafu namba 4 ambayo ni C tumeisubstitute kwa C9 ambayo ni hii C added 9, alafu pia tukaisubstitute kwa A minor ambayo ni namba 2. So unaweza ukapiga C au ukapiga namba 2 ambayo ni A minor. Alafu tukaenda kwenye D tukaisubstitute kwa D suspended 2 hii hapa, au tukaisubstitute kwa D dominant 7, this one, the same thing. Kwa hiyo ni namba zile zile japokuwa unatumia silaha tofauti. Vita ni moja, but you are fighting through different weapons. Unatumia silaha tofauti tofauti kupambana kwenye kituo cha vita kile kile kimoja. My name is Hezekia Chavala. Kama umebarikiwa na session hii, tafadhali you can comment, you can drop your comment, you can subscribe my YouTube channel, lakini pia you can follow me in Instagram and TikTok, Hezekia_Chavala. God bless you. Next episode tukutane tena. Mungu akubariki sana.